Nafasi ya maono katika kukufanikisha wewe.
Ndio.
Basi Upendo.
Ndio.
Najua kuna watu watakuwa wanajiuliza maono haya yanayozungumzia ni maono yapi?
Na ni kweli miongoni mwa swali ambalo mtu yote mwenye akili anatakiwa kujiuliza ni kwamba sasa hayo maono ni nini? Mungu alimuumba kila mmoja akiwa amebeba maono yake. Sasa maono ni nini? Aha. Maono ni picha ya ndani alionayo mtu. Ni picha ya ndani ya mtu alionayo ya mambo yasiyokuwepo bado, lakini yanaweza kutokea. Kwa jambo la kuzingatia hapo ni kwamba hii picha iko ndani. Nje haijaonekana, haijatokea. Lakini habari njema ni kwamba inaweza kutokea.
Sawa.
Aha. Inaweza ikatokea endapo huyu muhusika, endapo huyu mbeba hii picha atayaamini. Jambo la kwanza atayaamini. Halafu atachukua hatua kufanya yawe halisi. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba lazima picha iumbike ndani ya mtu. Alafu baada ya hapo aliyepewa hiyo picha aamini kwamba hii picha iliyokuja ndani ya moyo wangu ni kitu halisi na kinaweza kikazaliwa nje. Alafu akachukua hatua. Akifanya hivyo, au kwa maelezo haya, hiyo ndo inaitwa maono. Hiyo ndo maana ya maono. Kwa hiyo Mungu anaweza akampatia mtu kitu, anaweza akampatia mtu kitu ambacho labda hakijawahi kuwepo. Kwa hiyo kumbe maono yaliletwa kimaalum kwa ajili ya kuleta ladha kwenye dunia, kwa ajili ya kuleta masuluhisho kwenye dunia. Kuna aina fulani ya kitu Mungu akiwa anakihitaji kitokee, akigundua duniani hakipo, anadondosha hiyo picha kwenye moyo wa mtu ili itokee. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ile kwamba jambo labda halijawahi kutokea haimaanishi kwamba haiwezi kumbika jambo jipya. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba tazama nitatenda tendo jipya. Kwa hiyo hata Mungu tunayemtumikia miongoni mwa sifa alionayo anaweza kutenda tendo jipya. Kwa hiyo anaweza akamdondoshea mtu picha ya kuzalisha kitu kipya ambacho hakijawahi hata kutokea. Ndio maana pia Wakorinto ile wa pili pale kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9 anasemaje? Yale mambo ambayo jicho halijayaona, sikio halijasikia, Mungu amewaandalia wampendao. Kwa Mungu ana mambo yake fulani ambayo huwa anaandaa, macho hayajasikia, hayajaona, lakini pia hata sikio halijaweza kusikia, ila Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo inatuthibitishia ya kwamba Mungu anaweza akampatia mtu picha. Kwa hiyo Baba yetu amewahi kusema ya kwamba mtu mwenye matatizo duniani wa kwanza sio mtu ambaye hana hela, sio mtu ambaye labda anaumwa. Mtu wa kwanza mwenye matatizo duniani ni mtu asiyekuwa na maono.